Ehe, niambie Hasani, umeonaje chakula? Umekipenda mpenzi? Alafu we Maria, unajua ulikuwa uwe mke wangu kabisa, lakini ukaamua kunikimbia. Unafikiri mambo matamu kama haya nitayapata wapi kama sikuibeba kama hivi? Hasani bwana, unajisahau. Kila siku nilikuwa nakwambia unioe. Oh, sijui nini, oh, visingizio kibao. Unategemea nini? Mimi nilikuwa nataka ndoa, nilikuwa nataka kuolewa. Mtu mwenyewe ueleweki, una mambo mengi kama nini. Akatokea Luka ndo akanioa. Unajua kabisa mimi niko serious, alafu unacheka, unacheka nini sasa? Lakini Hasani, nisemaye ni kweli mbona? Sasa unakasirika nini? Nilikuwa nakwambia unioe utaki, unategemea nini? Mwisho wa siku umeishia kwa mchepuko tu. Shauri yako, tatizo lako una mambo mengi. Naona tuna mgeni. Ndio mume wangu. Tuna mgeni. Huyu ni binamu yangu. Nadhani hujamsahau. Anaitwa Hasani. Alishakuja hapa nyumbani. Hasani, huyu ni mume wangu. Habari yako bwana mdogo? Salama tu shemu. Tupo, nimekuja kumtembelea sister mara moja hapa. Sawa, nipo ndani mara moja. We Maria, unajua una mambo ya ajabu sana. Wewe si ulisema mume wako anarudi baada ya siku 5. Mungu wangu. Hasani, wewe unaongea nini? Wewe utajuaje kama hajaondoka wala tusikilize hapo mlangoni? Yaani we bwana, emfanye uende bwana. Mimi nishachanganyikiwa sasa hivi. Yaani sijui hata kule chumbani tumepaachaje jamani. Oh, ukisikia kufumaniwa ndo huku jamani. Emfanya uende bwana, unaniangalia nini? Mume wangu. Mume wangu kipenzi, mbona umewahi kurudi hivyo jamani? Uliniambia utakaa siku 5 lakini siku 3 tumesharudi. Umepata dharura? Kwani hujapenda kurudi kwangu? Amna jamani, we mume wangu jamani, nilivyokumisi hivyo. Nimekumisi. Yaani nimekumisi sana. Luka we acha tu. We bora umerudi kwanza. Oh. Eti vipi, mgeni ameshaondoka au bado yupo? Mume wangu bwana, unafikiri hata mgeni mwenyewe ni mkaji bwana. Yaani ule amepita tu kunisalimia na kuniambia kwamba shangazi anaendelea vizuri. Ameshaenda. Okay, niandalie maji ya kuoga, nataka nioge. Sawa mume wangu kipenzi. Yaani we Jeni, acha. Yaani mimi masuala kabisa ya kuja nyumbani kwangu nimeshindwa kuvumilia, nimeona kama ufiki. Nimeamua nikufuate tu huku huku. Yaani, yale nilikuta makubwa mwenzangu. Mimi nahisi Luka kuna kitu anajua. We, Luka anajua nini? Au ndo umeshafumaniwa na Hasani wewe? Maana ni mzembe kama nini? Amna bwana, sijui ni kufumaniwa au sijui nini. Ila majuzi tu hapo Luka aliniaga mwenzangu akasema anaenda safari. He, siku 5. Mimi tena wewe nikasema huu ndo wakati wa kujinafasi na Hasani wangu. Si nikamwita Hasani aje nyumbani kwangu. We, Amadi, siku ya 3 tunakula mama. Tunapika tunapakua. We, Luka huyu hapa katukuta jikoni tumekaa. Tumejiachia kwa raha zetu tunakula. Mungu wangu Maria wewe. Ndo nini? Ehe. Luka akasemaje sasa? Atasemaje sasa? Mimi tena pale ndo kuzuga kwamba Hasani ni binamu yangu. Na alishamkuta mle ndani. Si unakumbuka? Nikaambiwa ni binamu yangu, kwa hiyo anamkumbuka. Upo. Ila nahisi Luka kuna kitu anahisi. Yaani, ashapata wasiwasi kweli. Ila Maria umezidi. Hata kama ndo penzi limekolea nazi mwenzangu. Ndo umlete mchepuko nyumbani kwako? Ah, punguza bwana. We, utakuja ufumaniwe siku moja, utakosa majibu na kwambia shauri yako. Chezea ndoa wakati wenzetu tunazitamani hapa.